Umoja wa Vijana leo tumekuwa na jambo muhimu sana ambalo tumelizungumza katika kikao chetu, likiwa ni jambo la dharura na jambo nyeti sana. Kama ambavyo mmeweza kusikia katika vyombo vya habari hivi karibuni, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ilitoa taarifa ya kukamatwa kwa wanachama wetu wa Umoja wa Vijana ambao inasemekana walihusika katika matendo ya utoaji na upokeaji wa rushwa. Baada ya kupokea taarifa hizo, tuliitisha kikao cha dharura kwa sababu sisi kama Umoja wa Vijana, vita ya rushwa kwetu ni vita ambayo inapigwana masaa 24. Ni vita endelevu, na sisi kama vijana wa chama kinachoongoza serikali ni jumuiya mfano katika mapambano ya rushwa. Kwa msingi huo, leo tumekutana katika kamati ya utekelezaji na kutafakari hatua zilizochukuliwa na Mamlaka ya Kudhibiti Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar juu ya wanachama wetu ambao wamechukuliwa hatua za kushikiliwa kule. Tunaomba tutoe maamuzi ya vikao ambayo tumekubaliana hapa. Kamati ya utekelezaji ya taifa iliyokutana leo mjini Dodoma imeamua kwa sauti moja kwamba wajumbe wote ambao walishikiliwa na mamlaka hiyo huko Zanzibar wote watasimama ujumbe wao katika taasisi ili kupisha uchunguzi ambao umetangazwa utafanywa na mamlaka ya ZAECA. Kwa msingi huo, watu wote hawa ambao majina yao ni kama ifuatavyo. Kamati ya utekelezaji wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania imewasimamisha wafuatao majukumu na nafasi zao za uongozi ili kupisha uchunguzi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar. Wa kwanza ni ndugu Pandu Salum Sungura, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Unguja. Wa pili ni Amina Bakari Yusufu, mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja. Wa tatu ni ndugu Alawi Hadari Faumu, katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Unguja. Wa nne ni ndugu Francisca Camillus Clement, mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana kutoka mkoa wa Mjini. Wa tano ni ndugu Hussein Ayubu Idi, mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana kutoka mkoa wa Mjini. Na wa sita ni ndugu Lulu Guyo Mwacha, mjumbe wa Baraza Kuu la UVCCM kutoka mkoa wa Arusha. Hawa wote wamesimamishwa nafasi zao za uongozi ili kupisha kile kinachoitwa uchunguzi uliotangazwa na ZAECA. Bila ya shaka mamlaka ya ZAECA itakapomaliza uchunguzi wake itatubainishia ni kwa kiwango gani watu hao wanahusika na ni kiwango gani hawahusiki. Kama watabainika kuwa wanahusika, basi hatua za kisheria zitachukuliwa na hatua za kinidhamu ndani ya chama zitaanza. Kama itabainika kwamba watu hao hawahusiki, basi watarejea katika majukumu yao ya kuendelea kujenga chama chetu. Bila ya shaka hatua hizi tunazozichukua leo ni salamu tosha kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi kote nchini kuendelea kuchukua tahadhari juu ya vitendo vya rushwa ambavyo vimekuwa vikizungumzwa maeneo mbalimbali, na tunawasihi sana vijana. Imani ya chama chetu inasema rushwa ni adui wa haki. Sitatoa wala kupokea rushwa. Hivyo ni mwiko kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ni mwiko kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi kuendelea kuendekeza vitendo vya rushwa. Tunawasisitiza viongozi wa mikoa, tunawasisitiza viongozi wa wilaya, yoyote ambaye atabainika kwa namna moja ama nyingine anajihusisha na vitendo hivi, si tu atachukuliwa hatua za kinidhamu, bali nafasi yake ndani ya jumuiya itakuwa rehani. Nataka niwasisitize vijana wenzangu, tuna uwezo wa kuwachagua watu kwa sifa zao, tuna uwezo wa kuchagua watu kwa uzoefu wao, tuna uwezo wa kuchagua watu kwa namna tunawafahamu na matendo yao, tuna uwezo wa kuwachagua watu kwa mahusiano tulionayo baina yetu na wao, lakini kamwe tusiitumie rushwa kama njia ya kuwachagua watu, kwa sababu kufanya hivyo ni kuuza utu wetu.